Utabiri huu ambao tunautoa leo ni utabiri wa eneo kubwa kwa maana ya eneo la pembe ya Afrika. Kama mnavyoona katika ramani, utabiri huu unahusisha nchi 11. Kwa hiyo jinsi tunavyoona, baada ya wataalamu kufanya kazi kwa muda wa siku 3 na kuja na utabiri huu, inaonekana kwamba maeneo mengi ambayo yako kusini mwa pembe ya Afrika yatapata mvua ambazo ni za wastani hadi juu ya wastani. Na kuna maeneo machache ambayo yako karibu na Red Sea kule juu. Tunaona kwamba maeneo ya Eritrea pamoja na Djibouti yanatarajiwa kwamba yatapata mvua ambazo ni za chini ya wastani. Lakini hata hivyo ni matarajio yetu kwamba mvua katika eneo hili kubwa la Greater Horn ya Afrika zitaanza mapema. Pamoja na kwamba zitaanza mapema, lakini kwamba zitaanza mapema katika nchi gani na kwa viwango gani ni kazi kubwa sasa hivi ya wataalamu wa hali ya hewa katika nchi za hii pembe ya Afrika wakae pamoja na kuweza kuja na utabiri sasa ambao ni wa nchi moja moja. Utaona kwamba ukiangalia katika ramani hii ni kama eneo letu la Tanzania lote linaonekana kwamba limewekewa rangi inaonyesha kwamba kana kwamba mvua itakuwa kubwa kwa nchi nzima. Lakini hii ni kwa sababu mifumo ya hali ya hewa iliyotumika ni mifumo ya kuangalia utabiri katika eneo kubwa. Kwa hiyo utabiri huu ili uweze kutumika sasa kwa ajili ya shughuli za maendeleo ikiwa ni pamoja na kilimo, ni lazima huo utabiri ambao umeshafanyiwa kazi ukawa katika level ya nchi. Sisi TMA tunaendelea kufanyia kazi utabiri huu na tunatarajia kwamba tutaweza kutoa sasa utabiri wa nchi yetu ambao unaonyesha maeneo madogo madogo ya nchi hivi karibuni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.